Hello guys, welcome to Ahadi Show. My name is Joseph and leo tuko mtaa wa Gatundu. Hapa tuko na kijana. Eh? Sasa nataka sasa tuone maoni yake kuhusu loyalty test. Kwanza unaweza tuambia jina?
Oh, naitwa Steve Gitau.
Anaitwa Steve Gitau and ushaifanyiwa loyalty test?
Sijaifanyiwa loyalty test.
Ushai watch ikifanyika?
Nimewatch mara kadhaa ikifanyika lakini sijaifanyiwa.
Sasa tunataka utuambie maoni yako. Hili jambo unaliona aje?
First of all, loyalty test ina determine wewe ni nani na umekuwa aje. It's more of an exam. Una subjectiwa to like ni kama evaluation tu kwanza. Wacha nianze na kusema hivyo.
Kama wewe unachukuliaje kuhusu loyalty test? Unaichukuliaje wewe personally? As in wewe personally unaichukuliaje?
Kwa maoni yangu au ningependa probably my partner to undergo through that, but mimi personally siwezi taka to undergo through that.
Maybe unaweza tuambia kwa nini huwezi penda ku go through that challenge?
Kwa sababu wanaume wanakuanga most cases hiding through big masks. That's my main reason.
Tunapoendelea tunakwambia uweze kusubscribe pale katika Ahadi Show na uweze ku like this video, share it, ndio iweze kufikia watu wengi. And unaweza ambia nini watu kwenye wana cheat?
One thing, siku za mwizi ni 40. Kuna siku moja tukajua katashine juu yako tu hivi. Siku moja utamulikwa. Siku moja utapatikana tu. Kama unafanya, jua tu hesabu siku zako, ikifika 39th cut. Juu ya 40 lazima utabambwa.
And unaweza advise nini couples wenye wako huko nje?
Kitu ya kwanza ni waambie being together is the best thing. Alafu hiyo sasa partnership is the little things that you do to each other. Hiyo mapenzi, alafu kama uko na macho ya mtu mmoja, kuwa na macho ya mtu mmoja, au wengine we sare.
Oh, asante sana. Umesema hujai sanitiziwa na unaweza fanya nini unapojipata katika sanitization hapo?
Nikaweza bambwa ama time yenye na sanitiziwa, wanaume huko nje nafaa ku advise kitu moja. Kama umesanitiziwa hiyo tu, hiyo kama moment tu, excuse ya kwanza inakuwa ni shetani. Inua mikono, sema babe, si unajua tu ni shetani, hiyo si mimi. Hivyo tu, hivyo ndo mtu hujitoa. Tosha.
So ukiweza jipata hapo, so unaweza jinasua hivyo.
Hivyo tu ndo mimi najinasua.
Na maybe mpenzi wako akiweza kukataa ama aseme hataki muendelee, unaweza fanya nini?
There's always a way. Siwezi kosa means. There's always a way, najua venye nitamget back. Hiyo tu kumuongelesha pole pole, make her understand, kubali makosa, ukibambwa kubali makosa. Hivyo ndo life husonga. Hivyo.
Asante sana kwa muda wako, tumeweza kupata maoni yako and tafadhali don't forget to subscribe to Ahadi Show. Enda pale YouTube utaweza kutucheki pale na uweze kusubscribe, like this video, share and click the notification bell ndio uweze kupata notification each time we upload new videos. And maybe unaweza tuambia maoni yako ya mwisho ama unaweza tuambia jambo la mwisho ambalo ungependa kuambia Wakenya huko nje.
Kitu ambayo ni ya muhimu sana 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 kabisa, ogopa Kanairo. Hivyo tu.
So waweze kuogopa Kanairo kabisa, waachane na Kanairo.
Achana na story ya Kanairo. Kuja huku mashinani, huku mashinani. Mapenzi ya Kanairo nime experience ni ngori. Tosha.
Asante sana.